Baada ya mchezo wa Kariakoo Derby Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa na klabu ya Simba kufungwa bao 2-1 na mtani wake Young Africans. Sasa nakuletea ratiba kamili ya klabu Young Africans, na tukumbuke klabu ya Young Africans imeingia kambini kujiweka sawa, kujiweka fiti dhidi ya mchezo huo. Sasa leo nakusogezea ratiba kamili ya klabu hiyo. Nakukumbusha tu uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu. Bana, ratiba hiko namna hii. Klabu ya Young Africans tarehe 23 mwezi wa 4 itakaribishwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Isamuhyo kuwakabili JKT Tanzania katika mchezo huo ambao utafanyika majira ya saa 10. Lakini tukumbuke hivi sasa klabu ya Young Africans ndiyo inaongoza ligi ikiwa na alama 58. Hivyo endapo atashinda mchezo huo atazidi kujikita kileleni huku akiweza kutetea ubingwa wake ambao ameutoa msimu uliopita, hivyo atahitaji tena kutetea ubingwa huo. Lakini mnamo tarehe 27 klabu ya Young Africans itakuwa nyumbani ikiwakaribisha Coastal Union katika dimba la Benjamin William Mkapa mnamo majira ya saa 12 jioni katika dimba hilo. Na tukumbuke hivi sasa Young Africans imekuwa na morali kuelekea michezo mbalimbali, na kocha Miguel Gamondi akinukuliwa amesema bado ana kazi ya ziada ya kufanya ili kutetea ubingwa huo ambao wanaohitaji hivi sasa kuelekea michezo hiyo ambayo imesalia. Na Young Africans hivi sasa imebakisha takribani michezo 8 ili kutamatika ama kumaliza mechi zao ambazo wanacheza ambazo wamepangiwa na bodi ya ligi kwa msimu wa mwaka 2023-24. Sasa kikosi hicho tufahamu kwamba kuna nyota baadhi watakosekana katika mchezo hiyo. Mmoja ya nyota ambaye ataweza kukosekana basi ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alipata majeruhi katika dabi ya Kariakoo, lakini pia Khalid Aucho.